Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa akaunti yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tupo katika season 2 sehemu ya 26. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2, tupo katika sehemu ya 26. Kabla ya kusonga mbele kuangalia sehemu ya 26 nasemaje, ni kuombe wewe ndugu yangu ambao bado huja subscribe mpaka sasa, tafadhali subscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, na kuahidi na kuhakikishia kwamba mambo mazuri yanapatikana hapa na hutajutia kujiunga nasi. Kenya tunakuja ndani ya tarehe 10 hapo mwezi wa kwanza 2026, tutakuwa inshallah katika nchi ya Kenya, mji wa Mombasa. Kwa hiyo kama ni wewe mkazi wa Kenya, tafadhali Mombasa tutafute kwa namba 0757 32 90 20. Sasa tusonge mbele tuone kisa chetu kinaendelea vipi. Kabla ya kusonga mbele, ni vyema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo ABALQAASIM yupo katika nyumba ya familia ya kina Salma akijaribu kuzungumza nao kujua suluhisho la matatizo yaliyomkumba Khadija. Lakini Salma alipopata taarifa kwamba Khadija ni mgonjwa, Salma ilimfurahisha sana hali hiyo na kusema kwamba hatotoa siri yoyote kwa kile alichokifanya mpaka pale ambapo atakaposikia kwamba Khadija amefariki dunia. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, ABALQAASIM sambamba na wazazi wake Salma wote walikuwa kwenye mshangao mkubwa, hasa wazazi wa Salma walishangazwa kujua kwamba Salma kuna kitu amekifanya na kumroga mwenzake, yani kumfanya aumwe. Ndipo baba yake na Salma akamwambia, Salma mwanangu, tafadhali, hatukujua kama imefikia stage kama hiyo. Yule ni binadamu na wewe pia ni binadamu. Kama kuna lolote ambalo umelifanya, tafadhali tuambie ili itafutwe njia ya suluhisho. Salma akamgeukia baba yake akamwambia, baba, mmesahau maumivu alonipatishia Khadija? Mmesahau nilivyokuwa nalia usiku na mchana hapa, sina nafasi, sina raha, siwezi kula. Imefika mahala mpaka tumeamua kuhama Dar es Salaam, kuhama mahala tupokuwa tunakaa Tabora na kuhamia huku. Mmesahau. Leo mwisho wa siku mnataka mimi nimsamehe Khadija? Siwezi, kwa kweli siwezi. ABALQAASIM akamwambia Salma, tunajua pengine umepitia katika wakati mgumu, mimi nilikuwa sijui, lakini wewe na wazazi wako mnajua. Ninachokuomba kitu kimoja tu, fanya kwa ajili ya ubinadamu na Uislamu, Mungu atakulipa. Salma akatoa kitambaa akaanza kulia kwa kwikwi kwa uchungu, kisha akaanza kufunguka akasema, kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu sana niliposikia kuwa Arifu mpenzi wangu niliyempenda kuliko chochote amemposa Khadija. Nilikwenda na kumuuliza Khadija kwamba mambo haya yamekuwaje? Akanambia bwana mwenyewe kanifuata. Sasa mimi ningefanyaje? Tena alikuwa ananijibu kwa kujiamini na nyodo na jeuri nyingi sana. Akaniambia, hivi kweli Salma, kwa akili yako shosti, unaweza kumwacha mtu kama Arifu kweli? Kila msichana wa leo ana ndoto ya kuwa na mwanaume kama Arifu. Hivyo amekuja kwangu na mimi nimempokea. Kama kashindwa kwako, kaa pembeni, tuachie tunaojua kukaa na wanaume mfano Arifu. Nikamwambia, lakini Arifu ni shemeji yako na wewe ni kama ndugu yangu Khadija. Khadija akasema, umeshasema kama ndugu yako, lakini sio nani, sio ndugu yako. Maana yake hatuna undugu wa aina yoyote. Kaamua kuwa na mimi Arifu, na mie nimeamua kuwa na yeye. Kwa hiyo usinichoshe na maneno yako tafadhali. Nimechoshwa na maneno yako tantarila nyingi sana. Mimi ninachokuomba, fanya yako na utuachie maisha yetu. Hayo ndiyo maamuzi yangu. Salma anasema maneno yale yalinichoma sana na ndiyo yalinitia hasira mpaka nilipojaribu kumtafuta Arifu alikuwa hapatikani kwenye simu. Nikagundua kuwa alibadili mpaka namba ya simu. Hapo ndio nikajiuliza maswali mengi sana. Kisha nikasema lazima nilipe kisasi. Nikaamua kufanya maamuzi. AbalQasim sambamba na wazazi wa Salma wakiwa wametulia wanamsikiliza tu. AbalQasim akasema, ukaamua kufanya maamuzi gani? Salma akasema, nilikuwa na pesa nyingi kiasi ambazo alinipatia Arif kabla ya kuachana naye. Aliniambia akinioa nifanyie biashara zangu. Niliamua kuzitumia hizo pesa kwa kumkomesha Khadija, na hapo nikaanza kutafuta waganga. Nilienda kwa waganga tofauti tofauti. Wapo walionitapeli, wapo walionidanganya, wapo walionishughulisha, lakini mwisho nikafika kwa mzee mmoja hivi. Kisha Salma akapeleka mkono machoni, akafuta machozi, akanyamaza kidogo, kisha akaendelea akasema, na hapo ndipo nilipofanya tukio. AbalQasim akamuuliza kwa kusema, ni mzee gani huyo na ni tukio gani ulilifanya? Salma akasema, ama kuhusu huyo mzee sitawaambia, maana tulikubaliana nisimtaje hata ikiwaje, na kuhusu tukio nitawaambia nini nilichokifanya. AbalQasim akasema, sawa, hebu tuambie ulifanya nini? Salma akasema, yule mzee aliniambia nimtafutie vitu vitatu tu. Kwanza aliniambia nimpelekee nazi iliyoanguka yenyewe. Pili, nimtafutie kinyesi cha mdudu au mnyama yoyote ninayemchukia mimi, yaani mnyama ambaye mimi sipendi kumuona, basi nitafute kinyesi chake. Hata kama kuna binadamu namchukia, basi nitafute kinyesi chake. Tatu, akanambia nikachukua uchafu wa jalalani popote pale. Nne, akanambia niende njia panda nikachukue mchanga na nipate nguo ya ndani ya Khadija ili afanye jambo. AbalQasim akasema, na je, ulifanikiwa kupata vyote hivyo? Salma akasema, ndiyo, nilipata vyote. AbalQasim akamuuliza, sasa ulipataje? Hasa nguo ya ndani ya Khadija uliipataje? Salma akacheka akasema, nilimtumia mfanyakazi wao wa ndani. Nilimwambia ukiniletea nguo ya ndani ya Khadija nitakupa hela. Wazazi pamoja na AbalQasim wakatazamana. AbalQasim akasema, kwa hiyo ulimrubuni mfanyakazi wa ndani, sio? Salma akasema, ndiyo, niliongea naye mfanyakazi wa ndani. AbalQasim akasema, ulimwahidi kiasi gani na je, alitekeleza ulichokitaka? Salma akasema, nilimwambia ukiniletea nguo ya ndani ya Khadija nitakupa shilingi 200,000. AbalQasim akasema, wa 200,000? Salma akasema, ndiyo, ukizingatia yule mfanyakazi analipwa 50,000 tu kwa mwezi. Mimi nilimwambia akiniletea nguo ya ndani ya Khadija nitampatia 200,000 kisu kimoja. AbalQasim akasema, ehe, ikawaje baada ya hapo? Salma akasema, nilifanikiwa kupata, aliniletea na hapo nikavipeleka kwa ule mganga, akaniambia na yeye nimpe 2,000,000 za Kitanzania na nilimpatia. Kisha akafanya aliyoyafanya, akanambia nikatafute shimo lolote la choo. Vile vitu alikuwa amevifunga kwenye kitambaa cheusi, ile nazi alikuwa ameyachorachora maneno ambayo mimi sikuyaelewa ni maneno gani, na talasimu fulani hivi. Akanambia niende katika shimo la choo Nikatumbukize vile vitu katika hilo shimo, na huku nikitia nia ya kile ninachokitaka. ABALQAASIM akamwambia Salma, ulitia nia gani? Salma akasema, nilitia nia nikasema nahitaji Khadija asiolewe na huyo mwanamume, na ikilazimika ndoa ikipita, basi wasifurahie ndoa yao, akutwe na majanga yoyote, akutwe na matatizo yoyote, apate shida yoyote, lakini asiweze kufurahia ndoa hiyo. ABALQAASIM akamwambia, hiyo ndiyo nia uliyotia? Salma akasema, ndiyo, nilisema kila aina ya uchafu ulioko duniani ukamshukie Khadija, kila aina ya uchafu ulioko duniani ukamshukie Khadija. Haikuwa rahisi sana kufanya hivyo, anasema haikuwa rahisi sana kufanya hivyo kwenye maisha yangu, lakini nililazimika kufanya kwa sababu nina jambo langu. Tena nikaongeza kwa kusema asifunguke na jambo lolote kwenye maisha yake, apate damu ya hedhi kila siku kwenye maisha yake, na wala asiweze kuingiliwa na mwanaume yoyote yule, apate maradhi ambayo yatapelekea kifo chake, asiweze fanya kitu chochote. Kisha yule mzee akaniambia, ukimaliza kutia hizo nia, vitupe hivyo vitu kwenye shimo la choo, kisha sema hivi, namtupa Khadija hapa, anuke kama choo kinavyonuka, asipate amani maisha yake yote. Wapenzi wafuatiliaji, hivi ndivyo watu wengi mnavyofanyiwa katika maisha yenu. Tunapowaambia kwamba tafuteni tiba, tafuteni utaratibu wa kujisaidia, huwezi jua kuna mtu ameshakufanyia haya na ndio maana unahangaika katika maisha yako. Hebu tusonge mbele tuone nini kilijiri hapo. Anasema Salma, yule mzee akaniambia ukimaliza kufanya hivyo kila siku uwe unatoka nje usiku wa saa 6, unakaa karibu na hilo shimo ambapo umetupa hivyo vitu mpaka ikifika saa 8. Kama hujaona kitu chochote kutokea, rudi nenda kalale mpaka siku ambayo utasikia kishindo kikubwa, ni kama mnazi umedondoka au bomu liloripuka kwa kasi sana na kwa kishindo. Siku utakayosikia mshindo wowote ule, basi ujue jambo lako limefanikiwa, na hapo ndo itakuwa mwisho wa kwenda kulichunga hilo shimo la choo. Kwa hiyo hakikisha ukienda kutupa hivi vitu, basi uwe na uwezo wa kulifikia hilo shimo la choo likiwa karibu na wewe. Salma anasema nilifanya kama nilivyoelekezwa, nilikwenda kutumbukiza katika shimo la choo la nyumbani kwetu, katika ua wetu, nilitumbukiza hapo, na hapo nikawa kila siku natoka nje saa 6 usiku nasikilizia nini kitatokea. Nilifanya tukio hilo ndani ya siku 3. Siku ya 4 saa 6 za usiku nikasikia mripuko kama bomu lilovunja vunja kila kitu, na hapo nikatabasamu, nikaingia ndani na kusema alhamdulillah, nimefanikiwa. Babake Salma akasema, aha, mke wangu unaikumbuka hiyo siku kulipiga kishindo kikubwa mpaka sote ndani tukaulizana kuna nini? Kumbe ilikuwa Salma na jambo lake. Subhanallah, kwa kweli siamini kama huyu mtoto aliweza kuyafanya hayo. Babake Salma akageuka akamuuliza ABALQAASIM, kumbe wakati mwingine tunavyosikia vishindo nje usiku tumelala, kumbe kunakuwa kuna mambo yanaendelea na sisi watu tunadharau. ABALQAASIM akasema, ndio, mara kadhaa mkisikia vishindo nje ya nyumba, manake pengine kuna vitu vinaendelea, labda kuna watu wameamua kuja kufanya kazi zao za kichawi chini ya nyumba yako, au kuna wachawi wanafanya shughuli zao, au majini wanakuwa wanakatiza katika eneo hilo. Ukisikia kishindo kisicho cha kawaida kwenye nyumba yako, mara nyingi anakuwa anafanyika hayo. Babake Salma akasema, do, sasa nikwambie kitu, mara kadhaa huwa tukisikia vishindo katika nyumba yetu. Sasa ikitokezea hivyo, tunatakiwa tufanye nini? ABALQAASIM akasema, ziko dua na iko dawa, nitawaelekeza baada ya tukio hili la Salma kumaliza stori yake. Nitawaambia nini mfanye ili nyumba yenu isiwe na vishindo.
Babake Salma akasema sawa, nimekuelewa. Salma akamtazama baba yake kisha akatabasamu akasema, nilimwambia yule mzee habari ya ule mshindo, yule mzee akaniambia kwisha habari yake, kesi imeisha hapo. Tuondoke hapa kidogo, turudi upande wa bwana Abrash. Kwa Abrash bwana, tukio alilofanyiwa na Saraya lilimuumiza sana. Aliwaandaa askari kule ujinini akawaambia, mkimuona Saraya wakati wowote mahala popote, nataka mumkamate, mumpeleke gereza la Muqdabar. Kuna gereza maalum wanaotumia majini linaitwa Muqdabar. Akasema mumpeleke kwa Muqdabar, asitoke mpaka nitakapotoa amri. Abrash aliingia kwake akiwa ni mwenye hasira sana. Mke wake Bihanshar akamwambia, kuna shida gani mume wangu? Abrash akasema, Saraya nimemwamini, lakini amenikosea sana. Yaani Saraya amemteka mwanangu Jinson. Hanshar akasema, eti amemteka Jinson? Kivipi sasa? Abrash akasema, ndio hivyo kama ulivyonisikia. Kwa hiyo asubiri adhabu kali nitakayompatia, atajuta kwa makosa yake. Nasema hivi, atajuta. Subiri nimtie mkononi tu, atajuta. Hanshar akasema, hebu niambie basi, ilikuwaje? Na huyo Saraya anajiamini nini kufanya kitu kama hicho wakati maisha yake yote yako chini yako na yupo katika jeshi lako na uangalizi wako? Anajiamini nini? Abrash akasema, subiri, subiri tu, atanieleza vizuri, hana pa kukimbilia. Nina imani atakuja tu hapa na nitamtia mkononi. Mara Saraya alikuja kambini akiwa anavyojiekti kama hakuna kitu kilichotokea. Askari wa zamu walipomuona walimfuata na kumweka chini ya ulinzi. Saraya hakuwa mbishi, alikamatwa na kupelekwa gerezani. Mara Abrash akapata taarifa kuwa Saraya amekamatwa. Abrash alikwenda moja kwa moja gerezani na kufanya mahojiano na Saraya. Abrash akamwambia, Saraya, askari mtiifu niliyemwamini kuliko askari wangu wote hapa kambini, nikakupa siri zangu na kukutuma kazi zangu za faragha na za hatari, ukaamua kunisaliti. Niambie, una malengo gani juu ya mpango wako huu? Saraya akasema, mkuu, nia yangu ni nzuri tu. Kijana wako anawindwa kila kona, kumficha kwangu imekuwa ni jambo sahihi. Abrash akasema, kwa hiyo umeamua kumficha mpaka kwangu mimi, sio? Yaani hata mimi nisijue mwanangu yuko wapi? Ndivyo tulivyokubaliana hivyo? Saraya akasema, nimeamua kufanya hivi, faida yake hutaiona sasa, lakini nakuhakikishia kuna wakati utaiona tu faida yake. Kwa muda huu huwezi kunielewa mkuu, najua huwezi kunielewa, na kuomba kama utaniamini, subiri utaona kinachoendelea. Abrash akamwambia, nitolee ujinga wako hapa, unanieleza nini wewe? Haya sasa, hivyo unavyofanya ndivyo ambavyo tulikubaliana. Wewe wakati unamficha, kwa nini usiniambie kwamba mimi nakwenda kumficha huyu ili nijue kwamba una nia nzuri? Msaliti tu wewe, huna lolote. Saraya akasema, kiukweli siwezi kukwambia mkuu wapi nilikumficha kwa sasa. Abrash akasema, ehe, sasa huo ndo usaliti. Nataka uniambie Saraya, nataka uniambie tafadhali, umemweka wapi kijana wangu kabla sijafanya maamuzi mazito kukuhusu. Saraya akasema, utanisamehe mkuu, siwezi kukwambia. Abrash alimpulizia upepo wa maradhi ya Zaruani. Ni maradhi ambayo jini yoyote akiyapata huwa anabadilika mpaka rangi, huku akiwa na maumivu makali sana yasiyoisha wala yasiyompa nafasi ya kupumua. Abrash akasema, sitayaondosha hayo maradhi mpaka pale utakapokuwa tayari kunambia alipo kijana wangu. Kinyume na hapo, utaendelea kuishi na maradhi hayo mpaka kifo Kitakapokujia. Kisha Abrash akafungua mlango na kutoka nje. Siku zilikatika, miezi ilienda. Kwa upande wa Sofia, kwa kuwa alikuwa anaishi na mtoto wake ambaye ndiye Jingun na alimzoea sana Saraya kama baba wa mtoto. Aliona amepotea ghafla, muda mrefu umepita. Ndipo Sofia akajiuliza, atakuwa wapi huyu mwanaume? Akaamua kuanza kumtafuta. Akampigia simu ndugu yake Sanura ambaye ni Rabia ili ashirikiane naye kumtafuta bwana Saraya ambaye yeye anamjua kwa jina la Manu, anamtambua kama Manu. Kwa wakawa wanamtafuta, walikwenda mahospitalini, walikwenda vituo vingi vya polisi, kila mahala walipokwenda hawapati majibu. Rabia akamwambia Sofia, rafiki yangu, kwani huna namba ya ndugu au jamaa yoyote unayemjua wa huyo bwana Manu? Sofia akasema, kiukweli namba sina, ila nakumbuka siku moja aliwahi kunipeleka kwenye nyumba moja na akidai kwamba pale ni kwa anko wake. Nakumbuka ilikuwa ni kama maeneo ya Tandika Transformer pale. Maeneo yale ndo alinipeleka na kuniambia kwamba pale pana mjomba wake, hebu tujaribu kwenda pale. Japo ilikuwa ni muda kidogo, sijui kama nitakumbuka ile nyumba iko mahala gani, ila ninapokumbuka kituo ni pale Transformer. Ndipo Rabia akamwambia, basi nakushauri tungeenda na hapo tukapatafute, inawezekana tukafanikiwa kupaona, na hapo ndiyo itaanza safari ya kujua bwana wako yuko wapi. Naam, walitoka moja kwa moja wakafunga safari na kuelekea maeneo hayo ya Tandika Transformer. Sofia aliwazawaza mpaka akaikumbuka nyumba aliyoelekezwa kuwa ni kwa anko wake bwana Manu, na waliingia mpaka ndani. Walipofika pale, ajabu, alipofika pale akapiga hodi, akatoka kijana mmoja mdogo akafungua na kuwauliza, muna shida gani? Sofia akasema, tumekuja kumuulizia anko, yupo humu ndani? Yule kijana akauliza, anko gani? Ndipo Sofia akasema, anko Junaidi yupo? Yule kijana akamtazama usoni akasema, ndio, anko Junaidi yupo. Sofia na Rabia wakatazamana usoni wakatabasamu kuashiria kwamba wamepatia na pengine watapata msaada. Sofia akamwambia, tunamuomba tafadhali. Yule kijana akasema, piteni ndani. Wakaingia ndani wakakaa sitting room. Mazingira ni yale yale, kila kitu ni kile kile. Sofia akaamini kwamba ni kweli amefika mahala sahihi na hapo wanaweza wakapata majibu ya kile ambacho wanakihitaji. Ndipo baada ya muda kidogo yule anko Junaidi akaja. Sofia akimtazama, ni kweli ni yule yule anko Junaidi. Sofia akasema, oh, asante Mungu, nitapata majibu, Manu wangu nitamjua yuko wapi. Anko Junaidi alikuja karibu na kitu alichokaa kina Sofia, akawaambia, karibuni mabinti. Sofia akasema, asante mjomba, shikamoo mjomba. Anko Junaidi akasema marhaba, na Rabia naye akamwamkia Junaidi akaitikia. Kisha akasema, niwasaidie nini? Sofia akasema, samahani anko, sijui unanikumbuka? Junaidi akamtazama kisha akasema, hapana, sikukumbuki. Sofia akasema, anko, wewe si ni anko Junaidi? Akasema, ndiyo, mimi ni Junaidi. Akasema, anko, nitazame vizuri, hunikumbuki kweli? Junaidi akasema, sio tu sikukumbuki, bali sikujui kabisa. Wewe ni nani? Nijulishe tafadhali. Sofia akasema, anko, mimi ni mpwa wako Sofia, msichana ambaye tulikuja hapa kujitambulisha. Nilikuja na mpwa wako Manu, Akajitambulisha hapa na kunitambulisha mimi na kukwambia kwamba mimi ni mke wake mtarajiwa. Umesahau kweli anko Junaidi? Junaidi akasema, Manu? Manu ni nani? Sofia akasema, anko, si mbona sikuelewi, humjui Manu? Akasema, hebu binti, hebu kuwa muwazi, funguka basi nikuelewe. Unamaanisha nini wewe? Simjui mimi Manu na wala sijawahi kulisikia hilo jina, ndo kwanza na kusikia wewe ukitamka neno Manu. Manu ni nani? Sofia akasema, subhanallah, mbona leo mtihani huku, imekuwaje? Ni kweli mimi hunikumbuki anko? Akasema, sikukumbuki. Sofia akasema, sawa anko, humu ndani kuna binti mdogo anaitwa Mariam. Junaidi akamtazama akasema, ndiyo, binti mdogo anaitwa Mariam yupo. Akasema, naomba uniitie, maana siku nilofika hapa nilicheza na Mariam, nilimrusharusha, nikamkumbatia na nikampa zawadi ya pipi. Pengine Mariam anaweza kunikumbuka. Junaidi akasema, okay, sawa. Akaita Mariam, akaitikia, abe baba. Akaambia njoo. Mariam akaja pale, akaanza kuamkia Sofia na Rabia, shikamoo anti. Rabia akasema, wow, aliniamkia hivi hivi siku ile. Akasema marahaba. Sofia akasema aliniamkia hivi hivi siku ile. Na hapo Sofia akawa anaongea kama aliyechanganyikiwa haraka haraka, anasema hey, angalia binti Mariam, unanijua? Unanijua? Mariam akasema hapana anti, sikujui. Junaidi akamtazama Sofia. Sofia akasema hunijui? Anko wako Manu yuko wapi? Kakako Manu yuko wapi? Binti akasema Manu, Manu ndio nani? Simjui Manu. Sofia akawa kama alichanganyikiwa. Ndipo anko akasema, binti, mimi nadhani utakuwa umechanganyikiwa, au nyinyi ndo matapeli wa mjini hapa. Huyu mwanangu hamjui huyo unayemzungumza. Ni kweli umetaja majina yetu, ni kweli sisi ndio uliotukuta hapa, lakini hatujui chochote katika hao unaozungumza. Hatumjui Manu, wala sijawahi kuona huyo mtu Manu, wala sijawahi kusikia jina la Manu. Tafadhali kama mna jambo nendeni kwengine, ila kama mna jambo lingine niambieni niwasaidie. Kama hamna, nendeni mkamtafute mtu wenu sehemu nyingine. Rabia alibaki anamshangaa rafiki yake asipate jibu, jinsi alivyokuwa kama amechanganyikiwa. Rabia akasema, anko, tusamee bure, ngoja tuondoke, rafiki yangu hayuko sawa, maana aliyepotea ni mpenzi wake, naomba mtusamee. Kisha Sofia akasema, tuondoke, tuondoke rafiki yangu. Wakanyanyuka wakaondoka. Kwa upande wa Shekhe Ahdali na binti yake Bi Shukairia, wanamuhofia sana kiumbe anaitwa Ajuza. Ajuza ni jini aliyeishi miaka mingi sana, alifanya maovu mengi katika dunia, na ndiye Ajuza aliyesababisha Bwana Ahdali kuweza kufukuzwa katika ufalme wa kijini na kurudi duniani. Ahdali aliendesha kesi akiwa sambamba na Ajuza, na Ahdali alishinda kesi hiyo. Kama unakumbuka, hata siku ambayo Shukairia alikuwa amekamatwa katika season 1 na Abalqasim akaenda na vitabu kwa ajili ya kufanya dua ya Alwiqaya, aliyesababisha Shukairia kukaa katika maumivu makali na hali ngumu sana alikuwa ni huyu jini anaitwa Ajuza. Sasa Ajuza baada ya kuonekana ana makosa mengi na kuwatesa watu wengi duniani, Ajuza alichukuliwa na kupelekwa ujinini, lakini alikuwa ni mtu mzima sana. Lakini Ajuza ndo jini anayeogopeka na majini wengi sana. Kwa sababu ya utu uzima wake alikuwa yuko mahala amehifadhiwa ujinini, na sasa Ajuza anaonekana anataka kujivua gamba, kwa sababu majini wana uwezo wa kuishi mpaka miaka kadhaa, miaka 5,000 mpaka miaka 10,000. Alafu akipata fursa anajivua gamba, anarudi tena katika usichana, anakuwa msichana mdogo sana. Sasa Ajuza ameshajivua gamba na taarifa zimefika katika ngome mbalimbali za kijini kwamba anataka kurudi kwa kasi kuendeleza alipofikia, alipoishia, na kila aliyokuwa ni hasimu wake Atakuja kummaliza mara mbili zaidi. Sasa bwana Ahdali anatafuta mali, dhahabu na vitu vingine ili aweze kuendesha maisha yake, kupata ulinzi mkali wa kijini ili ajuza asiweze kumwingia, na anahitaji apate nguvu kupitia katika ngome za kijini wa baharini alipokwenda Sanura sambamba na Shukairi ya siku ile, ili apate nguvu za kijini ziweze kumsaidia kutoka baharini. Alipewa sharti. Sharti alilopewa, wale majini walikuwa wanamhitaji Sanura aende pale wawe naye, alafu na wao ndo wampe nguvu anaoitaka bwana Ahdali. Na Ahdali alifanya maamuzi ya Sanura kupelekwa katika hiyo ngome. Nini kitaendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuwa na mimi hapa. Ambaye hujasubscribe, tafadhali subscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa mawasiliano yetu, namba za simu hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo na tukaweza kuyajenga yale ambayo tunastahili kuyajenga. Dawa ya tabafur imekuwa ikiuliziwa sana sana sana. Sasa kuanzia wiki ijayo tukitoa episode inayofuata nitawaelekeza tabafur inapatikana katika mazingira gani. Kwa sasa wale wakazi wa Kenya naomba niwainvite, niwaalike kwamba nitakuweko Mombasa. Sehemu gani nitakuweko? Endelea kusikia vipindi vyangu. Kama unahitaji kuniona tutakutana hapo insha Allah. Wale ambao wanahitaji kuendelea kufanya michango mbalimbali kuhusiana na majuzu, kuhusiana na mayatima, lakini pia walimu wa madaris kama tunavyozungumza, basi milango iko wazi. Fanya jambo ili Mungu naye akafanye mambo yako. Kwa sasa chukua maji yako, yalete karibu na mdomo wako, tuweze kufanya dua hii maalum kabisa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwalina anza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhofu lhali biamradhi wa fuqdan, taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe salani, ukamjalie na faraja kila wakati abadan. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shetani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashetani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami sio kama bulbuli, aondoe uso wa ndimu furaha kwa kila hali. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada. Takabali hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa wala uhalua. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake.
Kama yuko peke yake. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Bismillahi awali naandika na Rahmani na Rahimu siye mithali kwa jina lako Dayani, na shtaki ludwani dhalimu na udwani. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama kuna yoyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanyia ubaya, basi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na yoyote mwenye kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate kwa upanga watu wasimbaini, na usisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo umjaze humura, umlaze kitandani, na mwili kumfura miguu hata kichwani, na mwili kumfura miguu hata kichwani, awe mfano wa chura apambane na upanga wa dua hii. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabali dua hii ipande hadi mbinguni, pasiwe wa kumwokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie adui yetu kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekhe zetu na pia babu zetu, hata bibi zetu na majirani zetu na Waislamu wenzetu. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na kila aliye shujaa ambaye ajimakini na aliye na hadaa ajitiaye kizani. Ya Rabbi, na aliye na hadaa ajitiaye kizani, basi istimie hata lisaa imshukie twaghun. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpunguze umri, umuondoe duniani, wala pasiwe na usiri zikiendelea zamani, aende nyumba ya kaburi tena iwe wiki iliyo jirani. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwani wangapi waondoao duniani wenye nyingi tughiani, wakaacha mali zao majumbani, wakaacha mali majumbani na watoto majumbani, wapangue nguo zao maadui kwa haki tuwabaini. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Allahumma aj'al duana hadha baina alharfaini baina alkafu wannuni innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako. Insha Allah tukutane katika episodi inayofuata. Kumbuka namba za simu za mawasiliano ni hizo. Kama una chochote tunaweza tukaongea kupitia namba hizo. Asantum wa jazakumullahu khaira.